Ourselves, the region and the county team, the issues that we are going to address.
Na tunashukuru pia kwa kututembelea tena, juzi mlikuwa hapa.
Salute. Chiefs.
Nilikuwa nataka.
Mimi kwetu ni Kugitimo.
Asanteni sana kwa kukubali mwito wa kukutana hapa siku ya leo ili tuongee mambo ya usalama wetu na sana sana mambo ambayo yanahusiana na amani, kwa sababu bila amani hakuna kitu ambacho tutaweza kufanya. Wale ambao wameongea mbele yangu hapa wameongea mambo ya masomo. Mwalimu wa hii shule aliwaambia shida ambazo wamepitia hapa kwa sababu ya kukosa amani. Kwa hivyo hiyo ndio ajenda yetu ya siku ya leo, na nawashukuru wote wale ambao wameongea mbele yangu na wale ambao mmehudhuria. Tutasaidiana na hapa kutakuwa na amani. Sawa sawa. Unajua binadamu si kama kuku ati unakufa tu hivyo, na mpaka wa leo kama hakuna mtu ameshikwa, watu wanafikiria tumekataa kufanya kazi. Na kwa sababu uko hapa mwenyewe na umesikia hayo maneno, nimeyawachia hapo.
Hao wananchi wamechoka. Hata serikali ikiitisha mkutano unaona turn up inakuwa chini sana. Si watu ni wachache sana wako hapa. Ni kwa sababu mikutano imekaliwa hapa mara nyingi, lakini hakuna ile suluhu ambayo inapatikana. Hii ndio saini kwamba hao wananchi wamechoka. Kwanza nishukuru sana hii jamii zote mbili, Wairigi ni Nyabasi, mimi Mheshimiwa Magige Nyabasi West Ward. Wiki mbili zilizopita area yangu iliibiwa mara mbili, na kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi zile ng'ombe ziliweza kupatikana. Experience ambayo niliona mara ya kwanza, Wanyabasi wa kufuata nyayo kwa sababu ya tension ambayo ilikuwepo. Nikakaa chini nikaongea na Wanyabasi, kasema kwamba mwizi asituchanganye. Pia tukaongea na watu wa Bwirege. So mara ya pili ilipotokea, Wanyabasi walitoka nje wote, Wairege wakatoka nje wote, wakishirikiana na serikali yetu, ng'ombe zile zikarudi. So nawashukuru sana kwa huu umoja. Hivyo naomba watu wa side hii pia muige umoja kama huo, kwa sababu msiposhirikiana itakuwa ngumu sana.
Yenye naongea leo, siku ya leo, mimi silali nyumbani, lakini wamama wale tunazaa ndio tunapikia watoto wetu kwa nyumba. Ni heri tuende kama tunataka amani vizuri, badala ya kusema machifu serikali. Wewe ndio serikali ya kwanza, ujue mtoto wako vile anaishi na umfundishe njia ataishi, itakuwa amani itatumu. Henyewe hii vita vile ilitokea, watoto wanakuja ati ni nyayo wanafuata, ni matusi mbaya, ile maovu kabisa, ile mama wamezeeka. Halafu wanasema watatupika misali na tutatoka kwa nyumba. Ukweli tumetoka kwa nyumba na tumeng'olewa na wanachukua vitu wameenda naye, hakuna njia tutaishia, tutasaidia watoto. Tunaomba muweke amani serikali, watoto wetu waendelee shuleni. Hata mtoto wangu alikuwa anasoma Kirigiri, lakini alienda sijui Nyamagongo ndiye alienda kufanyia mtihani. Mukue kama watu ya Girigiri, mukue kitu moja, itakuwa amani. Lakini muishi ya Nyabasi na Ntimaru wafanyiwe kazi ndio tukae na amani.